Hello, hello, welcome back to my YouTube channel. So, as you know, mimi ni smart money trader, smart money concept. Now, kwenye smart money concept huwa tunaamini market always reverse ikitokea any break of structure or change of character kwa ajili ya continuous au reverse. Now, tukija kwenye hii market tutaona ilikuwa a big downtrend, a very big downtrend. Utaona sasa hivi tumefika somewhere ambayo market ilifanya multiple things kama break of structure, change of character na vitu kama hivyo. Na kama tulipo hapa sasa hivi tunaona market imeshaonyesha break of structure to the downside, lakini imerudi juu until ika change the character, na sasa hivi imekuja imechange the character. Means sasa hivi this market will go up, lakini mtu alomsababisha huyo change the character ni this one here, and that way wameimark here. So we want the market to come back here, then go all the way down here. Na jinsi gani ya kudraw hivi vitu vyote hapa, utakuja kugundua kama huangalii market every single time ni very hard kugundua, na sometimes pia unaweza ukachora sehemu mbaya kwamba hii ukaona hii ni break of structure, kumbe sio. So there is an indicator I find out ni one of the best. So nikija kwenye my indicator panel hapa, then nikasema okay, nikasema niandike smart money concept. Yeah, here it is, smart money concept by nani, Lux Algo. This ndo the indicator I use. Utaona kama nikija hapa kwenye smart money nikai delete, means hakuna hivyo vitu, means I have to draw it myself. Like you can see even that level sasa hivi haiko, lakini once I click on indicator then nikaichagua smart money algo, sasa hivi utaona vile vitu vyote vimekuwa added pale automatic. Umeona, na this is the previous, this is the highest high na this is the lowest wick. So if the market reach here, we want to buy at least this level here na vitu kama hivyo. Means if these are the zone ambazo tunatakiwa tuwe nazo makini sana, means market inaweza ika happen anything hapa. So that the indicator na jinsi ya kuiset indicator, ukiclick bonyeza kwenye setting hapa, alafu inside setting kuna vitu vile vya kufanya. Kimoja wapo utaona kuna kwenye input, njoo hapa walipoandika internal label. Mimi napenda kutumia small, normal, lakini unaweza kutumia small au any utataka kutumia hapo, it's okay. Kama unataka kuchange the number and everything, it's also fine, lakini that's the only thing napenda ku-add. Lakini kama wengine wanapenda ku-add fair value gap, you can click it, huo unapata na fair value gaps as you can see here. So yeah, that's it. That the indicator ni one of the best kwa ajili ya kukusaidia kudetermine the areas. Kama hapo utaona kuna ka fair value gap kamekuwa added, like here utaona kuna a lot of things like break of structure, change of character na and all those stuff. So depends na wewe una trade kwa muda gani, this thing can be helpful kutokana na time frame unaotumia. Natumiaga time frame ya 5 minute, which is best, lakini I think I will drop a video kwa kuonyesha exactly jinsi ya kutrade this breakout na change of character ili zisiwe zina kuconfuse, maana break of structure ni tofauti na change of character. Change of character inaonyesha kama soko lilikuwa ni uptrend, once likishuka hivi sasa hivi hii ni change of character. Hizi ni break of structure, means market is still in uptrend, ni hivyo tu ime break the previous trend, lakini once the market ikaja ika break this level ambayo ilikuwa ni previous hii na change, sasa hivi itaitwa change of character. Sasa hivi change of character ikishuka sasa hivi itakuwa ni break of structure. Break of structure which character, which structure I mean ni downtrend structure, ni uptrend structure. So we will see it huko mbeleni, lakini for today I want you to go and find this indicator called smart money concept. It will help you kufanya some of the analysis for you. Yeah, ni very helpful kugundua okay, what is happening sasa hivi kwenye market. Means market ilikuwa ni uptrend, lakini sasa hivi What happened here is like marketing is start reversing to the downside. Hopefully umeelewa. I will see you in the next video.